29th of April is no longer a normal day in the calendar of residents of Kamuchiri village in Mai Mahiu, Nakuru County. The day is a haunting reminder of tragedy, loss and broken promises. It is 1 year since a blocked railway culvert in Kijabe burst, leading to flash floods which tore down Kamuchiri village, killing at least 50 people and washing away homes, livestock and unfulfilled dreams.
Wakakuja na majembe wakaning'oa, kuning'oa mguu ilikuwa imevunjika hii ya kushoto na johero huku kunauma kuuma.
Kaniambia hapana mama, juu kumekuwa usiku, acha tulale. Sasa ndio hiyo maji ilikuja imetubeba.
Back then, top political leaders and well-wishers visited the victims with lofty promises of compensation and resettlement.
It was also promised that the government experts would be dispatched to access the flood pathways and determine whether our community could settle in those areas again.
However, exactly 12 months down the line, the debris in Kamuchiri village was partially cleared, but the physical and emotional scars remain.
1 year on, we see no tangible action. The land remains unsafe and our people continue to suffer.
According to Reverend Joseph Gitau from the Mai Mahiu Pastors Forum, dozens of families are now on the verge of losing hope.
The government's assurance of compensation for land and the repair of roads and bridges have not been fulfilled.
Wakati hiyo mkasa ya maji ilikuja, sikuweza kupata mtoto wangu mmoja mwenye hata siku ya leo hajawahi patikana. Tuliahidiwa tutatafutiwa hao watoto na sikuona hata siku moja. Kwa hiyo shughuli ya kuwatafuta ama nini.
Survivors like Samson Jamba say many victims like him have been turned into mere beggars.
Ni maisha ya kuomba. Sikuwa nimefikiria ya kwamba katika maisha yangu ningejipata katika hali hiyo, lakini hatuna la kusema kwa sababu hata biashara kuanzisha imekuwa ngumu.
Tulibaki tu bila kitu. Tulibebwa na nyumba pamoja na watoto wangu. Sasa tu tukabaki bila hata.
Waiganjo Kagodho recounts a year of pain, struggle and neglect.
Sasa vitu yangu yote ilienda na maji, ng'ombe, mbuzi 50 na ng'ombe tatu, mbili, moja na mjao yake. Tulikuwa tumepanda maji huku chakula, maji ilibeba yote. Sasa hatuna kitu,
Memories of the tragedy are slowly drowning most of them into depression as they grapple with the harsh reality of the losses.
Aki serikali iingilia na watu wadhamini muingilie, mtusaidie. Sisi hatuna mbele, hatuna nyuma, hatuna chakula, watoto wetu hawasomi, nyumba hatuna hela ya kulipa, tunapitia uchungu. Saa hii tunahitaji madawa. Ukienda hospitali unaambiwa hakuna dawa. Kama mimi nakunywa dawa ya pressure, nakunywa dawa ya nafsi, naenda hospitali nakosa dawa. Nikikosa dawa kweli kabisa, mnaona kama ninalala, nalala nikiumia, nalala uchungu.
Religious leaders in the region who initially stepped in for the victims say they are overwhelmed by the burden.
Sisi tumejaribu sana mahali tunaweza, lakini hata tukijaribu, tuna mahali ambapo katika uwezo wetu wa uchungaji hatuwezi pita. Kwa hivyo tunataka kusema ya kwamba serikali ikaweze kutusaidia upande huo.
We have had to look for professional counseling for many of them. There's quite a number of people in this community who are suicidal right now.
And as days go by with no help in sight, the victims continue to hold on to hope.
tuko na tabu tu. Hata pahali ya kulala nyumba ilibomolewa, hatuna, ni kutafuta mahali unapewa pa kulala. Tuna tabu kubwa kama serikali inaweza kutusikiza.
John Kahiro for Prime Edition.